Binadamu ni tofauti na viumbe vingi ambavyo vinaonyesha utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa waamini wa dini tofauti tofauti wanaamini mwanadamu ni mfano hai kabisa wa Mwenyezi Mungu. Ingawa anasema Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote, lakini maandiko yanasema binadamu ni picha halisi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana amempa utashi, lakini pia na uwezo mkubwa kuliko viumbe vyake vyote, na alishampa uhuru pia mwanadamu wa kuamua kipi afuate na kipi afanye. Ukisikiliza wimbo wa Afande Sele unaitwa Dini Tumeletewa, kuna namna mstari fulani alizungumza kwamba Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu utashi kuliko viumbe vyake vyote, na alimpa huo utashi pia na uhuru wa kuchagua ni dini gani aifuate. Kwa maana hiyo basi, amini imani yako yoyote ile unayoiamini, lakini hakikisha unamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa kama mwanadamu Mwenyezi Mungu alimjalia utashi wa kutafuta mazingira, sehemu ambayo imani yake inamtuma, moyo wake unamsukuma, ndicho kilichojitokeza kwa dada Angel Nyigu. Tunafahamu wengi amelelewa, amekuwa na amekuwa sehemu ya familia ya WCB kwa maana ya Wasafi Classic Baby, hasa chini ya mwanadada Zuchu. Angel alikuwa ni rafiki wa Zuchu wa muda mrefu, dancer wa Zuchu wa muda mrefu, lakini alikuwa akimuheshimu Zuchu kama boss. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza nyuma tusingependa kuyarudia na hayajawahi kuwa wazi moja kwa moja, yalifanya kidogo yeye na bosi wake kupishana, lakini haikumaanisha kwamba ilitengeneza uadui kati yao. Angel katika interviews kibao amenukuliwa akisema mara baada ya tofauti zao wao kuisha ama kutokea, waliendelea kusalimiana na maisha mengine kuendelea, kwa sababu ilikuwa ni lazima wayamalize, na amesema yule ni bosi wake. Lakini tangu changamoto hiyo imejitokeza, hatukuwaona tena wakiwa karibu sana. Tukamwona Angel akiwa bize na madarasa yake, akiwa bize na tua zake katika nchi tofauti tofauti, akisafiri, akijituma na kuonyesha kwa namna moja ama nyingine yuko tayari kuitumikia ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yake. Ameenda mataifa mengi sana akifundisha watu kucheza. Ameenda mataifa tofauti tofauti akionyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, na mwisho wa siku akafanya maamuzi ya kuanza kufanya na wasanii tofauti tofauti, tofauti na awali ambapo alikuwa akifanya na baadhi ya wasanii pekee. Kwa mfano alikuwa na Zuchu na baadhi ya nyimbo za WCB. Sasa mara baada ya hayo wakaenda moja kwa moja na kuanza kufanya kazi na Kings Music. Kafanya kazi na Alikiba, kafanya kazi na Harmonize na watu wengine tofauti tofauti. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni tofauti kwa sababu tangu ameondoka WCB ule ukaribu ama kufanya kazi na Angel imekuwa ni ngumu. Angel alinukuliwa kwamba anafanya challenge sometimes ni kwa sababu anapenda, lakini kwa wakati mwingine ni kwa sababu ametakiwa kufanya hivyo. Sasa ni rasmi tunamuona akiwa na mfalme na amepewa heshima kubwa ya kutrain watu, kuandaa kundi lake, kufanya rehearsal pamoja na show akiwa na Ali Saleh Kiba. Ameweka video inayomuonyesha akiwa na performance pamoja na Ali Kiba, lakini pia mazoezi katika kwa maandalizi na kile ambacho ameenda kukifanya katika siku husika. Ameandika yafuatayo: One for the book. Thank you. One for the book. Thank God for another opportunity. We did it well, guys. Tumeweza sana sana sana. Many more to come. Amen. Asante Ali Kiba kwa fursa hii. Thank you so much, Simba. Enjoy before and after. Kwanza. Akimaanisha kwamba hii ni moja kati ya kitabu kingine. Asante Mwenyezi Mungu. Hii ni nafasi nyingine. Asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ya kuonyesha hiki ambacho tumekifanya. Hakika tumefanya vyema vijana. Tumeweza sana sana sana. Mambo mengi mazuri yanakuja. Amen. Asante Ali Kiba kwa fursa hii. Lakini pia asante sana Simba. Furahieni kabla na baada, kwanza nitarejea. Hapa alikuwa ameshare namna ambavyo wamefanya maandalizi kabla na namna ambavyo wamefanya baada.
Alikiba amekuja kucomment kwenye page ya Angel, aliweka alama ya kunyosha mikono akionyesha ameappreciate, na Angel akaja akamjibu kwamba asante sana. Pamekuwa na comments kibao. Mwingine akasema Alikiba, Diamond anawakuzia vipaji mnavitumia, muheshimu sasa. Mwingine akasema heko, umenifanya King ajue kucheza zaidi ya zamani, hongera sana Angel Nyigu. Mwingine akasema tena wamuheshimu sana, maana mwenzao anatengeneza wanajulikana, wao wanawatumia. Huyu anajibu kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Alikiba. Nimeona comment ya Moze Iyobo akasema go Nyigu, akashukuru hapa akasema Mozei Vanilla, akasema Nyigu, akasema Be Malkia Keisha, tunafahamu huyu ni dada mkongwe kabisa kwenye muziki na amefanya mambo mengi makubwa ambayo ni ya kuigwa. Yeye amesema super proud of you. Angel Nyigu akasema thank you. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Demzi BA akasema congratulations, akasema thank you bye. Mwingine akasema keep it up sisi. Huyu ni Set Phoebe. Huyu tunafahamu naye ni dancer na ni moja kati ya watu ambao wanafanya muziki pia vile vile na dance, lakini pia anaimba, na amempongeza Angel Nyigu kwa kila alichokifanya na amesema hongera dada, nenda nenda nenda, na naamini unaenda zaidi. So ni wazi kabisa mambo ambayo jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, sasa hii tuseme ni moja kwa moja tumuhesabu ama tumuhesabie Angel Nyigu kuwa ameshahamia kwa Alikiba au la. Sasa hapa ndipo ambapo nakuja kukupa uhalisia wa haya mambo yanavyokwenda. Kama nilivyotanguliza kusema, mtoto anapokuwa anahisi amekuwa, kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine si kitu kibaya. Ni jambo ambalo ni la wazi na ni la kawaida kabisa. Lakini katika vitu ambavyo ni lazima mtu aheshimu ni kwamba hakuna namna, mtu lazima aheshimu mipaka ya kule alikotoka. Angel hajawahi kudharau WCB, hajawahi kuwasema vibaya na hajawahi kusema nimeondoka WCB, ila amesema kazi zikiwepo huwa ataitwa na ataenda kufanya, isipokuwa kipindi hiki na yeye pia amekuwa ni mtu mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akifanya kazi zake. So congratulations to Angel Nyigu, na naomba Watanzania na watu wengine wasio wa Tanzania kumpokea na kumsupport katika hiki anachokifanya. Si jambo dogo. Tumelalamika sana kwamba katika tasnia watoto wa kike huwa hatuwaoni kwa wingi, wanawake wengi hawaonekani. Nadhani hili sasa linaweza likawa ni jibu kwa watu kama akina Angel Nyigu wanapothubutu kuwaunga mkono na kutiana moyo zaidi. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni yapi? Nawe tuachie kwenye ulimwengu wa comment, una nafasi kubwa zaidi ya kutueleza ni kipi unachodhani ni sahihi kwa Angel Nyigu. Congratulations Angel, asante Alikiba kwa kumwamini dada ambaye hakika amekuwa akijituma.